Kwa kijamii, kiuchumi, malezi, makuzi na yale tunayoyaamini. Takriban miongo mitatu na ushee iliyopita alizaliwa akaitwa Juma Ramadhani, lakini almaarufu akaja kufahamika kama Babu. Alikuwa akiwa na ndoto za kuwa mwana sanaa, akiwa katika kundi la mzee maarufu akiitwa Jangala, lakini katika mazingira aliyokulia akiwa na umri mdogo, akiona nyumba za wageni, makundi ya watu wakivuta bangi na mengineyo mengi, akaishia kuwa king'asti. Ushawahi kusikia neno king'asti wewe? Naam, mimi zamani nilikuwa nikisikia king'asti nawaza kwamba kama na njia kuu ni ule mchepuko wa pembeni, lakini leo nimegundua kumbe king'asti kuna mahali lina maana nyingine. Sijui kama ushawahi kufahamu. Na kama haitoshi, katika maisha hayo alikuwa akiishi akakutana na mtu aliyokuwa akijiuza barabarani, lakini wanasema nzi hufia kidondani, mahaba yakawa mahabani. Usiende kokote. Kifikra, kijamii, kiuchumi, matukio, simulizi yangu kila Jumanne saa 4 asubuhi kupitia hapa hapa Simulizi na Sauti.
Kwa jina naitwa Juma Ramadhani aka Babu. Simulizi yangu mimi nilikupo na ndoto ya kuwa mwanasanaa, ambapo niko mtoto pamoja nasoma, na lakini ukakuta ndoto zangu hazikuweza kufikia malengo ambayo wanahitaji kutokana na mazingira ya maisha nilikopo naishi huko nyumbani kwetu Vingunguti. Ukakuta nimekuja kudumbukia katika masuala ya kuwa king'asti. Ina maana nimeishi katika maisha ya king'asti ndani ya miaka 6 na mwanamke ambaye anajiuza, lakini mimi ndo kama kiongozi wake ambaye lazima nifike barabarani nikakutana na yule mwanamke, bwana umejiuza, umepata bei gani mchumba wangu, nimepata kiasi kadhaa, tuweze kuangalia tunaendeleza vipi maisha yetu. Lakini pia vile vile katika maisha hayo nimepata changamoto nyingi sana ambazo ziliweza kunisababishia zingine kuwa kukamatwa na mapolisi mtaani, kukosa heshima, kukosa nidhamu. Maana mwingine anaposikia neno king'asti moja kwa moja ni yeye anaona da, huyu jamaa tayari ana ukimwi, tayari ana magonjwa ya zinaa hapa, tayari ana kila kitu kilichokuwa kibaya. Lakini kweli katika maisha hayo nimeishi na mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye, lakini yeye mpaka sasa hivi mwingine bado yuko mazingira ya kibarabarani, hajaweza kupata msaada wote. Kama mimi kidogo angalau niliweza kutoka katika maisha haya, maana najivunia pia vile vile. Na pia vile vile changamoto nyingi nilikuwa nazozipata, unaweza kukuta muda mwingine unaenda barabarani, unamkuta mchumba wako barabarani pale hayupo, unaanza kupagawa. Ah, mida hii ukaenda wapi huyu? Unaweza kukutana na mtemo kukutana naye hata asubuhi, bwana ulitoka wapi? Ah, mchumba wangu bwana nilihama kiwanja tu, maana pale leo niona mazingira mabovu. Kweli unabaki unavumilia. Matatizo mengine anakuta mwanamke anakamatwa, inabidi wewe ndo kama mwanamume sasa utafute hela ukamtoe pale kituoni aweze kuja barabarani kuendeleza shughuli zile za kujiuza, ili tuweze kupata kipato kuendeleza maisha yetu ambayo yanaendelea. Na mara nyingi sana tukopo tunaishi guest. Maana kwa maana yake kwa kwetu Vingunguti kuna guest mpaka za Ibilisi kulala 5,000, kulala 6,000, lakini kwa sisi ving'asti ambao Concord kwa tunajua mazingira maisha yetu pale Vingunguti. Kwa kuta maisha yanaendelea, tunaishi. Na ilifika kipindi ilipata bahati mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye aliweza kupata ujauzito. Na katika kupata ujauzito, kwa sababu barabarani tunaishi kwa makundi, tuna madada poa ambao kabisa wao ndo wakubwa ambao wanaweza wakatoa ushauri hata kwa madada poa wenzao. Kwa hiyo kuta madada poa wale wengine wakamshauri yule mwanamke wangu ambaye nilikuwa naishi naye, baadaye wakaenda wakatoa ule ujauzito bila hata mimi kufahamu. Nikaja kupata tu taarifa baada tayari mwanamke wako bwana mbona akatoa ujauzito anaumwa. Ah, nikajaribu kumchukua kumpeleka hata nyumbani, kwa sababu hata nyumbani kwetu kidogo familia yangu, wazazi wangu walikopo maisha yale hawataki, lakini unakuta mimi mtoto wao ndo nimebezi. Basi ukakuta hata wao unakuta wanakubali tu kile upande, kwa sababu mwanamke niliwahi kumpeleka mpaka nyumbani kupitia na mazingira ambaye aliweza kutokea kutoa ujauzito akawa anaumwa. Na pia vile vile kwa sababu yule mwanamke alikopo kwao ni mbali, Mbeya. Kama unavyojua madada poa wengi sana wanaojiuza Dar es Salaam wengi wa kutoka mikoani. Kwa kuta nikaishi naye yule mwanamke, na baadaye ikatokea tatizo moja kubwa sana hapo Kimboka ambapo tunapofanya shughuli zetu.
Yule mwanamke yeye aliwahi kukamatwa na akaenda kukaa jela hata miezi 3. Inafika jela, lakini mimi ndo nakuwa nahangaika kuangalia mali zetu tulizonunua nyumbani, kama tuna kitanda, tuna sofa, na nikachukua vitu vingine kuhamishia hata nyumbani. Basi madi tu maisha yakawa yanaenda hivyo kimazingira kama hayo. Na pia vile vile ni tayari ilikuwa tunajihusisha katika vitendo vingine viovu, kwa sababu unakuta mwanamke wako muda mwingine kaingia na mwanamume guest, afu mwanamume ana hela, inabidi wewe akutonye, bwana jamaa ana hela tunafanyaje? Inabidi umwambie tu, bwana sikiliza bwana, huyo bwana huyo mpeleke guest ya bondeni, ili mali anapokwenda bondeni, kwa sababu utakunywa pombe pale, lakini mwisho wa mchezo ni kufanya mapenzi na yule mwanamke. Watapokwenda kwenye guest, kwa mimi naweza nikastua hata wenzangu wawili watatu, tukakufuata mpaka kwenye guest, pata hata mlango hujagonga, tukakwambia sisi sungusungu. Na matokeo yake tukakupukutisha kama simu, hela, nini nini, na baadaye tukaondoka na mwanamke wetu, au tukajifanya yule mwanamke kupoteza ushahidi, sisi tukakimbia tukakuacha na yule mwanamke, na nyinyi mkaonekana tu labda wote mmekabwa. Kwa vitendo kama hivyo nakuta vinatokea vya uhalifu. Unakuta mwingine muda mwingine anaweza kaja mwanamke mgeni pale barabarani ukijiuza, lakini mmekiona kidogodogo kizurizuri, na mwanamke wako sikio kachoka kalala nyumbani, unastua tu wenzako, jamani huyu mgeni. Kweli unakuta santemu unaweza mkamtumia mtu mmoja tu akamchukua yule na akaenda naye sehemu na tukambaka muda mwingine, maisha yakawa ni kama hayo. Na pia vile vile nilishawahi kupata maradhi ya magonjwa kama ya zinaa haya kama mara mbili mara tatu. Nilishawahi kutibiwa katika kituo cha Vingunguti Youth Center ambacho kiko Vingunguti, cha kituo kinachohusiana na masuala ya vijana. Nishawahi kutibiwa police station posta pale kuna kituo kinaitwa IDC. Hapo ambapo nishawahi kutibiwa matatizo ya maradhi ya magonjwa ya zinaa, ambacho kipindi hicho bado nipo katika mlolongo wa kuwa king'asti. Kwa sababu mwanamke nakopo naishi naye, lakini mwanamke mwingine unakuta anaweza kukutana na mwanamume, lakini kutokana na hali ya maisha ngumu, mwanamume anaweza kumwambia tu bwana, mimi nakupa 50,000 40,000, itabidi tutembee kavu. Lakini unakuta mwanamke yule kutokana na hali ya maisha ambayo nyumbani tunalipa guest, tunanunua nguo, tunavaa, na mimi sifanyi kazi, yeye ndo anafanya kazi. Ibidi mwanamke anakuta anakubali. Anapokubali, matokeo yake unakuta mwanamume mwingine ana maradhi ya magonjwa kama hayo. Unakuta mara nyingi tunapata kuambukizwa magonjwa kama hayo. Na mara nyingi kama hapo IDC nilikuwa naenda na yeye kabisa, yule mwanamke wangu ambaye nilikuwa naishi naye. Kwa jina yeye ya utani anaitwa Chenga hapo barabarani. Kweli nashukuru Mungu sikuweza kupata maradhi ya virusi vya ukimwi, lakini tu magonjwa madogo madogo ya zinaa nishapata kama mara tatu mara mbili na kutibiwa katika vituo kama hivyo kupitia maisha ambayo nilikuwa naishi haya uking'asti.
Juma Ramadhani almaarufu Babu, mimi nina swali moja.
Naam.
Mimi nina wivu mno, mfano nikawa katika mahusiano na mwanamke, hata nikihisi tu kuna mtu mwingine anamtamani napata wivu.
Naam. Naam. Naam.
Wewe inakuwaje katika simulizi yako unaniambia kwamba zaidi ya mara moja ushawahi kuishi kinyumba kabisa kama mke na mume au bwana na bibi, na mtu ambaye we mwenyewe unampeleka kwamba unaenda kuhakikisha yuko katika eneo lake la kazi ambalo ni kujiuza?
Naam. Hiyo kweli ipo, na sisi ving'asti kama ving'asti tunakuwa tuna wivu. Lakini ule wivu panapotokea mabadiliko ya yule mwanamke kama atafanya kinyume na matakwa ambayo anampeleka barabarani. Kwa sababu barabarani anatakiwa mwanamke aende pale yeye kwenda kujiuza, kutafuta mchati. Na mchati ambaye anatakiwa pale sio mchati ambaye yeye anamtambua wala kumjua. Kwa hiyo inamaanisha haruhusiwi kuchetuana na king'asti mwenzangu, haruhusiwi kuchetuana na muuni muuni, natakiwa yeye tu pale afanye biashara ambayo ilompeleka pale. Kwa mimi nakuta pale hata wivu sina, kwa sababu najua mwanamke wangu kaingia pale guest tayari na mtu yule, mtu ambaye mimi simjui na yeye amjui. Akitoka pale lazima hela aniletee mimi, kwa sababu yeye yupo katika eka eka. Anaweza katokea kuibiwa ndani, katokea jambo lolote. Lakini mara nyingi sana wivu unakuja pale baada ya unapoona mtu ambaye mchati anakuja yeye kila siku au kila baada ya siku, afu yupo naye sana yule mwanamke, ndio pale wivu unaweza ukaja kwa hata bwana wewe mchumba wangu upo kibiashara, mbona naona huyu jamaa yupo sana sana karibu karibu. Hizo ndio wivu ambavyo unaweza labda sisi tukawa tuna wivu, au labda unaweza kusikia king'asti mwenzio ana tamaa, anakunyatia demu wako.
Ndio pale panapokuwa na wivu, lakini mazingira mengine yote sisi tunakuwa tu be free kwamba yetu mwanamke aenda anajiuza na mambo yanakwenda. Sababu hata barabarani inabidi mnakodisha pikipiki, yeye kati mimi nyuma mpaka barabarani. Haya mama, fanya shughuli zako na wewe tena kama kuna pool unacheza cheza kidogo, kama kapata kidogo umenunua bia hapa na pale, huku nasubiria michongo mingine kama jinsi inavyoendelea.
Kwa mfano nimekuja mimi ndio mchati, maana unasema walikuwa mnawaita wachati, yani watu wanaokuja kununua wasichana wanaojiuza barabarani.
Naam. Wateja chati Ya.
Nimekuja na akakutonya kwamba nina fedha, yani nimeenea.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mchongo mzima unakuwaje?
Pale mchongo mzima unakuwa unategemea na design gani yule jamaa yuko vipi. Sababu kuna mwingine mchati mwingine anaweza akaja yeye aliyomleta pale kuja kuchetua, lakini unakuta mwingine sasa anataka kuanza kufanya starehe za pombe. Kwa hiyo pale tunaangalia huyu jamaa tayari kashaeka base na yule mwanamke anakunywa naye pombe. Unaweza kutumia hata ugoro. Kipindi unaenda chooni yule mwanamke anakuwekea tu ugoro kwenye pombe yako ile kidogo. Unaweza kukuta wewe ukinywa unalewa sana, unaweza toka pale pale. Kwa kitendo cha kusema kulala pale pale, mwanamke ambaye ulikuwa naye ndio ambaye ndio rafiki yako ulikuwa naye, hata mlinzi hawezi kudili na nyinyi. Kwa hapa anaweza kukufokoa chochote, sitatumia neno la kufokoa. Samahani kama labda natumia neno kali sana. Lakini hilo ni barabarani, ndio neno ambalo kubwa sana. Ukitaka kumuibia mtu tunatumia kumfokoa. Maana mali zake zote kuchukua. Au saa nyingine bwana, sasa sikiliza, mwambie bwana huyo twende guest fulani ambaye tunajua hii guest umbali wake hapa na pale kidogo kuna kisehemu ambacho tunaweza kufanya jambo lolote. Kwanza kutole mwanamke akaenda naye na sisi tukakukuta njiani, tukaamua kufanya chochote kwa sababu ni usiku pia vile vile. Na hata wanawake wenyewe wanakuwa wanajiongeza mule mule ndani, mwingine mule mule ndani anafanya mapenzi, mwanamume mwingine unakuta boya. Hilo neno tunatumia boya, watu ambao wanaibiwa tunawaita maboya asilimia kubwa. Kwanza kutana naye akajiongeza mule mule akamuibia. Kwa hiyo yote anatokea kwa design kama hiyo, kuibiwa mtu.
Na mnapoenda katika nyumba za wageni ambazo hawa wadada wanaofanya biashara ya kujiuza wanakuwa wameenda, na wewe unakuwa umefuata kwa ajili ya kufanya uhalifu, mnashirikiana na wahudumu wa nyumba za wageni?
Naam. Naam. Wahudumu wa nyumba za wageni kwa kweli tunakopo kuna vipengele vya kushirikiana nao, lakini kwa jambo kama hilo huwezi kushirikiana nao kwa sababu yule naye mwenye nyumba ya wageni na akikuona yule tayari ushahidi, kwa sababu kuna mtu mwingine anafuatilia mali zake, sababu mwingine anaibua vitu vingi. Mwingine anaweza kutalaba mfano ipo hiyo, natolea mifano ambayo ishawahi kutokea. Mwingine katoka Dodoma kaleta ng'ombe hapa Dar es Salaam, kashauza ng'ombe wote, kashachukua hela, unakuta milioni 2 yote anayo mfukoni, afu anataka kuondoka kesho, lakini leo anataka afanye starehe, kesho afanyaje? Aondoke, lakini unakuta hela yake yote anayo mfukoni. Unaona mtu kama huyo? Kwa hiyo mtu kama huyo sisi mfano kashakutana na mwanamke wako na ukiangalia kashamseti vizuri, bwana twende guest fulani. Kwa hiyo sisi ile kitendo tutakifanya kisiri sana, kwa sababu atakuwa na hela nyingi na vitu vingi, lazima atafuatilia akijua yule mhudumu au mlinzi pale. Mara nyingi sana wahudumu tunawashirikisha katika labda mfano mwanamke kaenda kulala guest na mwanamume mle ndani. Kwa hiyo mhudumu unaweza tukamshirikisha, bwana wewe bana mwanamke wangu bana mimi bana hapo anaharibu bana, anatoka na simu anatoka na hela, wewe utajua unamaliza vipi. Pale ndio tunakuwa tunawashirikisha wahudumu wa guest.
Na mshawahi kufanya tukio lolote la uhalifu kwa wachati ambao wanakuja kununua wadada hao wanaojiuza, baadaye kibao kikageuka?
Matukio mengine kama ambayo mabaya tunafanya uhalifu, tulishawahi kumuibiaga mwana usalama ambaye alikuja kufanya starehe yetu pale, lakini mwanamke wangu na rafiki yake ambao wao walikuwa ndio karibu naye yule jamaa, kwa sababu alikuja kuwanunulia watu pombe nyingi. Kwa hiyo watu wote tukawa tunamtolea macho yule jamaa, lakini kweli yule jamaa tukafanikiwa kumpora mfuko wake ambao wa hela. Lakini yule jamaa kumbe alikuwa mwana usalama. Kwa kukuta pale barabarani kupita uchunguzi, wakaonekana baadhi ya mwanamke wangu naye kashiriki kile kitendo. Kwa hiyo mwanamke wangu mimi akaenda jela miezi 3. Mahakama ya sita ikawa naenda kila baada ya siku 14 naenda pale mahakama ya sita posta kwenda kusikiza judgment yake pale. Lakini baadaye akaja akatoka kwa msamaha wa wale mahakimu kwa matukio kama hayo. Na kuna matukio mengine pia vile vile tushawahi kumkaba mtu mazingira kama haya kibarabarani, lakini baadaye kuna rafiki yetu mmoja yeye alichukua koti la jamaa ambaye tuliweza kumkaba. Kwa hiyo baadaye yule jamaa yule akawa anapeleleza, baadaye akaja akalikuta koti lake linavaliwa na mtu pale. Kwa hiyo na hiyo ikawa kesi kubwa sana, mimi nikakosekana kukamatwa, lakini baadhi ya wenzangu walikamatwa wakakaa jela miezi 9. Itabidi mimi nikakimbilia sehemu moja Morogoro.
Nikatulia kidogo kama miezi mitatu miwili, nikarudi. Alafu pia vile vile maisha ya barabarani kwa maisha kama ya kishetani. Unaweza likatokea jambo leo, hata kama jambo kubwa, basi naamini wewe kaa siku tatu tule jambo pale hakuna na kuna tuendelea mambo mengine. Hata kama kafa mtu kapigwa kisu leo, na maisha wewe kaa tu siku tatu. Kwa kuta hata sisi mambo yetu haka anakwenda, unakuta likitokea jambo baya siku mbili siku tatu unarudi, basi mazingira mengine yanakuwa yanaendelea. Na isitoshe pia vile vile niliweza kupata hata msingi wa kuendeleza maisha yangu ya pale ya uking'asti. Sababu kipindi kingine unaweza kukuta mwanamke wako akakimbia ndani na hela nyingi, na kipindi kile simu kubwa zinatoka, unauza tunapata hela, nikafungua hadi kibanda ambacho nauza sigara, pombe double kiki, pipi pipi, Na hata mwanamke wangu nampa wepesi, anapojiuza anapochoka anarudi pale kwenye kibanda, anaingia tu chini ya kibanda analala, mimi niko juu tunafanya shughuli zangu za kuuza sigara nini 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 nini.
Katika misingi ya imani yako huoni kama hivyo vitu ni haramu?
Kwa kweli hivi vitu ni haramu sana. Hata mimi mwenyewe nafsi yangu kwa naniuma. Namaanisha katika mazingira ya barabarani ilikopo mimi inaonekana ni mtu mmoja wapo, kama ni mtu tuseme kama ni maana mpaka wakaniita babu kwa sababu unakuta kuna jambo lingine mtu anaweza katoa ushauri, oya please kijana mke skip tu kile, twende tukachukua ile simu. Lakini mimi naweza nikakuta please ile jambo, sema jamani, achana naye jamaa yule mtu. Bwana huyo babu bwana achana naye. Au mtu mwingine anaweza kaja labda madada wengine wanatoka labda Sinza kwao huko polisi wameingia, unaona tukajiuze road kule Buguruni. Lakini anaweza kaja pale saving house pale tukawapangia bunge, jamani hao wakiondoka siondoke na hela na tauli tunawabaka. Lakini mimi naweza kukuta moyo wangu unaona hata sio kweli bwana fulani, achane nao bwana, na nini bwana wao wameunga kitu gani bwana. Lakini unakuta nafsi ile ya imani kweli kwa nanijia mazingira kama, lakini mambo mengi sana yanatokea mabaya na mengine nimeshiriki na mengine unakuta nashindwa kushiriki kwa vitu kama hivyo.
Na katika maisha yako hayo ya kuwa king'asti, sasa ukiwa king'asti mstaafu, ulishawahi kumiliki wasichana wangapi wanaojiuza kwa maana ya kuwasimamia na wewe ukiwa unafaidi matunda yale ya wao kujiuza?
Naam. Hapo kwa wanawake ambao, kwa sababu wanawake wengi ambao nakutana nao kama wawili watatu hao nilikuwa nakaa nao kwa kipindi kipindi. Lakini huyu mmoja ambaye anatumia kwa jina kama la Chenga, yeye ndo nimekaa naye muda mwingi na hata mafanikio madogo madogo nimepata kupitia yeye. Kama hivyo nilifungua kibanda ambacho nilikopo naishi nacho hapo barabarani kupitia yeye, hela zetu hizo hizo za wizi, muda mwingine kujiuza. Na pia vile vile mambo mengine ni kwamba navaa tu vizuri, nakula vizuri, shughuli zingine nafanya, na baadaye nikaja kufungua paka msingi wa bange, lakini kupitia hela hizi hizi.
Kwa ukawa unauza bangi,
Nikawa nauza bange kwa sababu barabarani tena nikawa tayari nishakuwa memba. Mtu mmoja hapo, kila mtu babu babu, kwa hiyo nakuta nikawa najiongeza kwenye kibanda changu pale na pombe, lakini na bange pembeni nakuwa nauza.
bado unauza?
Mpaka sasa hivi mambo hayo nimeachana naye ya kuuza bangi.
Kwa hiyo ni mstaafu.
Lakini kibanda nacho ambacho baadhi ya ving'asti ambao wale wenzangu wa zamani wanakuja bado kunitembelea, roho inauma, lakini unakuta utafanyaje marafiki. Na baadhi ya madada poa ambao wanajiuza wengi najuana nao kupitia uzamani wangu, na pale kuja kufatafata sigara labda pombe.
Uliniambia msichana wa kwanza wakati huo umeingia king'asti, kuwa king'asti, ambaye inaonekana tunatumia jina la Chenga, hatutaki kutumia jina la mtu, alikushika haswa.
Na sana
Ulikaa naye kwa miaka 6 mpaka akafikia kupata ujauzito, akapata ushauri wa kwenda kutoa ujauzito huo.
na kutoa
Sasa hivi uko katika mahusiano mengine takriban miaka 3, hiyo ikimaanisha ni miaka 9 wakati ukijishughulisha na masuala haya ya kuwa king'asti, na sasa ukiwa king'asti mstaafu.
na
Ukiwaza iwapo utapata mtoto wa kike akapitia haya ambayo labda mama zake, maanake nazungumzia watu ambao ushawahi kuwa na mahusiano nao wakijiuza, wameyapitia, una lipi linakuja kichwani kwako?
ndio hapo kinachokuja ni kitu ambacho kwanza ni hatari, kwa sababu nimeona maisha mengi ambayo yalopitia mimi mwenyewe nimepitia, kwa nimeona. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana mimi yananiuma, kwa sababu tayari kuna kubakwa, tayari kuna kwenda jela, tayari kuna kudhalilika kwa jamii.
Tayari kutopata uaminifu wote kwa mtu yoyote. Kwa kweli hata mimi roho inaniuma sana, sababu najua moja kwa moja yataenda kutokea ni hayo tu.
Na ukipata wa kiume akaamua kuwa king'asti, kwa maana ya kuwa anatembea na wadada poa, kwa maana ya kupata mapato wanapojiuza.
Huyo nayo pia vile vile roho itaniuma kwa sababu kwanza ya sala king'asti mimi ndio naitambua vilivyo. Inamaanisha tayari kwamba naitambua vilivyo, nimepitia na nimeona na mpaka sasa hivi bado naona, kwa sababu tayari wapo marafiki zangu katika mazingira ya maisha hayo.
Na wakati mnafanya uhalifu kupitia maisha haya ya kuwa ving'asti, kiasi gani kikubwa zaidi mliwahi kukipata kwa maana ya kukipora ama kukiiba?
Na kwa kiasi kikubwa sana tukipata, nakumbuka niliwahi kupataga dola 1000 kama na 200. Dola kama 1200, ambaye kipindi hicho dola 100 kwa na thamani kama ya 220,000 kama kitu hicho. Hiyo siku hiyo tuliweza kumkaba mwanajeshi, lakini hatukujua kama ni mwanajeshi. Baadaye vitambulisho vyake ndio vikaja kutujulisha kama yule ni mwanajeshi. Kwa hiyo pale sisi tulichukua ile hela tukakimbia kabisa, tukaenda, sababu yule mwanamke kwao kulikopo ni Mbeya. Kwa hiyo mwanamke akaenda kwao Mbeya na mimi nikaondoka kwetu Uzalamoni, kwa sababu hela tulikopo naye kidogo ikawa ni nyingi, zaidi ya kama milioni 2 na change.
Zaidi ya milioni 3 hiyo.
Maana pale utapofanya jambo kuna wale tunawaita vishadadi, lazima na wao, bwana mwanangu 20,000 hiyo, jambo lingine ukilisikia kidogo linyamazie.
Kwa hiyo mkabakiwa na kama milioni 2 na.
Kama milioni 2 na change hivi. Na yule mwanamke alipata hela kwenda kwao na mimi nikapata hela kwenda kijijini kwetu. Kwa sababu mimi Vingunguti ni kwetu. Babangu ana nyumba, ila babangu amefariki muda na mamangu akai hapa nakaa kijijini. Kwa hiyo mimi hata nikirudi nyumbani bado niko free kwamba niko nyumbani. Kwa kukuta hela matumizi yake yameenda hivyo hivyo, kama kina nani, kama hela ya shetani, kama imeenda kishetani tu. Lakini naamini hapo nilipata hela nyingi sana.
Kwa hiyo lini uliamua, ulifika ukasema hapana, maisha ya uking'asti hayafai, na mpenzi naye ulimpata kwa mara ya pili mwingine akaona maisha haya mengine pia hayafai?
Kwa kweli kwa sababu mimi na kipaji changu cha masuala ya sanaa. Kwa kweli mimi ni mwigizaji, nacheza ngoma za asili, nacheza muziki ya asili, napanda mpaka ngongoti. Maana ngongoti ni miti ile.
Tunaijua.
Sasa nikaona mbona mimi nina kipaji tangia shuleni, ila tu mazingira tu ya mtaani, ya mazingira ya mtaani kwa naoishi na umaskini wa familia mpaka kuingizana katika masuala kama haya. Lakini mimi bado nina kipaji changu na ambacho naweza nikakiendeleza au ndoto zangu zilizotoka nyuma zikatimia. Unaona kweli kwa kuta kuna wengine marafiki zangu wengine huja wananishauri, unaona bwana. Afu baadaye siku kukuta huko nyumbani kaja kumpata mwanamke tayari mlokole. Yeye anaswali katika kanisa la Mwigira Mwenge, ndio ambaye anaishi naye sasa hivi.
Ndio huyo ambaye unaishi naye sasa.
Yeye akawa mlokole. Mimi ni Muislamu lakini yeye ni Mkristo. Lakini kwa kuta yeye naye akawa anajua mimi maisha yangu ya kibarabarani, lakini hakuwajui kama mimi ni king'asti. Yeye akawa anajua tu huyu chakali chakali, kwa sababu watoto wa Vingunguti Buguruni wengi tunaonekana tu maisha yetu ya kudandadanda, akawa anajua tu mdandaji dandaji, lakini hakuwajui historia kamili ya maisha yangu. Basi kwa yule dada tunaelewana naye, lakini kukuta mapenzi ya yule dada, ukakuta taratibu taratibu mimi naachana na masuala ya barabarani. Na pia vile vile nikawa sasa nikawa nimejikita moja kwa moja katika kikundi, kujiunga katika kikundi. Kulikuwa na kikundi kinaitwa African Youth Center kiko Vingunguti, ambacho hizo shughuli zao kucheza cheza ngoma za asili, mambo ya maigizo. Basi kubobea bobea, ikafika kipindi mpaka ya masuala ya uking'asi mimi nikaja tena nikaachana naye.
Kwa muda gani mpaka kufikia sasa hivi?
Mpaka sasa hivi inafika hata miaka 4 3 nimeachana naye. Na yule mwanamke ambaye alikuwa naishi naye, yeye amezaa na mtu mwingine, king'asti mwingine, ambao tunaweza tukasema sasa hivi ving'asti wapya, badala sisi wao kuvamia vamia rodi sasa. Kazaa naye na jamaa pia vile naye yupo South Africa. Kwa yule mwanamke, kwa yule mwanamke bado yupo barabarani anajiuza na mwanawe anaye, lakini mwanamume wake aliozaa naye yeye ni yupo South Africa.
Huyo uliachana naye.
Na mimi pia vile vile pale barabarani kile kibanda nimehamisha, itabidi nikilete Vingunguti sababu nikaona bado mazingira yale kule ni hatarishi, bora nirudi huko wanapoishi watu.
Na kama mtu atataka kufanya kazi na nyinyi kupitia katika kikundi chenu cha sanaa ambacho mnafanya masuala tofauti ya ngoma, utamaduni na mengine mengi, unaweza kutajia namba ambayo anaweza kuwapata?
Na ndio namba tunayotumia pale ni 06 74 41 16 20.
Una kipi cha msingi unataka kumwambia mtoto wa kike anayekua, lakini pia mtoto wa kiume anayekua, kulingana na yote ambayo umeyapitia sasa hivi takriban miongo mitatu na ushee na visa vimbwanga, mikasa alivyovipitia mpaka kuangukia makabani sasa na aliye salama ambaye ni mlokole,
Na mimi ninachoshauri kwamba watoto wa kike na watoto wa kiume kwa pamoja, kwanza tusikilize wazazi. Tusikilize wazazi, sababu mzazi naamini hataweza kukuambia swala baya. Mzazi naamini atasisitiza usome, atasisitiza uishi katika maadili mema ili uweze kuja kuepukana na maisha kama haya ambayo tuweza kukutana nayo kama sisi. Natakiwa ufuatilie shule, kama Muislamu ufuatilie chuo, kama Mkristo ufuatilie masuala ya vipindi vya kanisani, tufuatilie kusoma soma vitabu mbalimbali vinavyohusiana na masuala ya vijana ili tuweze kuepukana na masuala ambayo ya maisha tunaoishi, na sababu maisha ni magumu sana kwa kweli. Kwamba tulipotokea sisi maeneo yetu tunapoishi, maisha ni magumu, kwa sababu unakuta hata mtoto mdogo kama hivi wa darasa la pili la tatu, lakini anatafuta chuma chakavu, kashaijua hela tayari. Unakuta visichana vidogo vidogo sasa hivi vinaitwa chura. Kisichana kidogo darasa la saba tayari kinakesha nje kwenye miziki, kinakesha kwenye vigodoro. Kwa hiyo unakuta mimi hata mimi roho inaniuma sana kwamba napenda kusema kwamba watoto au visichana vibinti kwamba tufuatilie wazazi wanachosema, tufuatilie dini pia vile vile na vitabu mbalimbali na semina tu mbalimbali za watu ambazo wanaweza kuelimisha watu waende katika mlolongo mzuri.
na wazazi na walezi wenyewe ambao mpaka watoto hawa wa kike na wa kiume wanakuwa huru kuzurura barabarani na kufanya wanayoyataka, unawaambia nini?
Na wazazi wengi sana mimi ninachowaambia kwamba wazidi kuomba Mungu kwanza watoto zao wa kuwaelimisha na kuwaweka sawa na kuweza kuwasimamia. Lakini unakuta asilimia kubwa sana watoto wengi sana wenyewe wanapinda. Yaani wanapinda kwa sababu kama mazingira tunaoishi unakuta tayari visichana, unakuta kuna visichana vinavyosoma labda form 1, form 2, la 6, la 7. Watu wana kikundi chao, mtu anajiita kikundi chao labda timu nyodo, lakini visichana hivyo. Kwa unakuta pale tayari wale hata mzazi hata awambie nini hawezi kuelewa. Tayari wale watoto wanashiriki katika masuala ya bange, wanashiriki katika masuala ya kumchuna mtu, wanashiriki katika masuala ya mashughuli mbalimbali, usiku kutunzana. Unaona? Kwa unakuta hata tayari wanafika pengine hata kumtunza mwenzao ukiangalia umri ni mdogo. Kwa unakuta hata wazazi wanajitahidi sana kuelezea hawa vijana au mabinti zao, lakini unakuta mabinti wamepinda vibaya sana.
Maneno ya mwisho kwao hawa ambao hawataki kusikia la mkuu.
Naam. Neno la mwisho kwa hawa hawataki kusikia, mimi naamini mwisho wako atavunjika guu, kwa sababu nimeona madada wengi sana wameishia jela, madada wengi sana wameishia kupata mimba ambazo sio watarajiwa, madada wengi wameishia kupata maradhi mbalimbali ya virusi vya ukimwi, magonjwa ya zinaa. Yote tumeona, na wengine mpaka sasa hivi hawana heshima, hawana nidhamu yote hata majumbani kwao na hata mitaani. Yamekuja kutokea masuala kama haya.
Juma Ramadhani Babu, tukushukuru sana kwa kufika hapa Matukio Simulizi Yangu, tukutakie kila la heri, lakini tukukumbushe kwamba ubwabwa wa siku ikifika usisahau kutualika.
Na sawa sawa kabisa.
Kifikra, kijamii, kiuchumi. Anaitwa Juma Ramadhani Babu. Takriban miongo mitatu iliyopita alizaliwa, lakini kama haitoshi, akitaka kuwa mwanasanaa kama ndoto. Miaka baadaye ikaenda akajikuta ametopea katika makundi ya uhalifu, kumiliki wadada wanaojiuza barabarani, yeye akiwa kama mpenzi ambaye anakusanya mapato kufanya uhalifu kwa wachache wanaokuja kununua ngono kwa wadada hao. Lakini kama haitoshi akajikuta mahabani kabisa kama mke na mume mara mbili na watu waliokuwa wakifanya shughuli hizo za kuuza miili yao. Akaja kuongoka akapata mlokole, na sasa ameamua kuacha mambo hayo akijishughulisha na shughuli zake za sanaa ambazo unaweza kumtafuta kwa namba alizozitaja uweze kufanya nao kazi kuhakikisha kwamba vijana katika nchi ikiitwa Tanzania wanaweza kuendelea kutoka katika hatua moja kwenda nyingine. Naitwa Matukio Amani la Afrika Wanyande Mchuma, Matukio Simulizi Yangu, kifikra, kijamii, kiuchumi, kila Jumanne saa 4 asubuhi kupitia hapa hapa Simulizi na Sauti. Mpaka wakati mwingine nakuambia tukutane matukioni.